Njia tatu za kukomboa haki iliyoko kwenye mikono, kwenye malango ya adui. Haki. Tunaposema haki tuna maana gani? Haki kila mtu anaelewa kwa habari ya neno haki. Watu wawili wanaposhtakiwa mahakamani, mahakama hufanya kazi kwa haki ili imtendee haki aliyekuwa anastahili kupewa haki yake. Kwa lugha hiyo, vipo vitu ambavyo tunatamani tuvimiliki, tuwe navyo, ni haki yetu, lakini shetani amevikamata akavizika kwenye malango ya kuzimu, kwenye malango ya kuzimu. Na sasa ni saa ya sisi kufumbuliwa macho ili tujue haki yetu iko wapi. Haki yetu iko wapi? Haki yangu iko wapi? Naposema kwa habari ya haki, kuna watu ambao wanaonewa na Ibilisi, wanachezewa na Ibilisi. Wewe ni shahidi wa maisha yako ya kwamba kuna namna unatamani uwe, kuna viwango unatamani uwe navyo, kuna familia ambayo unatamani uwe nayo, kuna ndoa unatamani uwe nayo, lakini matamanio yako yanageuzwa kuwa kilio kwako. Kwa nini? Ilikuwa ni haki yako, lakini shetani ameikamata. Na leo nataka nikuelezee kwa habari ya namna ya kuhakikisha kwamba unakomboa haki yako kwa jina la Yesu Mungu aliye hai. Kuijua kweli iwezayo kukuweka huru. Kuijua kweli inayoweza kukuweka huru. Andika Yohana sura ya 8 mstari wa 12. Yohana sura ya 8 mstari wa 12. Kuijua kweli iwezayo kukuweka huru. Biblia inasema tena mtaifahamu kweli, nayo hiyo kweli itawaweka huru. Yohana 8:12. Tena mtaifahamu, mtaifahamu. Hapo tunaangalia neno kufahamu. Neno kufahamu. Biblia ingeliandika mtaijua, maana yake ni kitu ambacho tungekuwa tumezaliwa nacho. Lakini nasema mtaifahamu, maana yake ni lazima tujifunze ili tupate kufahamu hiyo kweli ituweke huru. Na ndio maana leo tupo leo hapa ili tupate ufahamu wa kukomboa haki yetu. Kule nyuma mnanielewa, piga makofi mbele za Mungu. Ufahamu. Kila mtu aliyeokoka, aliokoka hana ufahamu kumjua huyu Kristo. Lakini baada ya kuokoka anapewa ufahamu. Na leo ninakupa ufahamu wa kuijua haki yako na namna ya kuweza kuikomboa kwenye mikono ya adui. Mtu ambaye hana ufahamu, hata Kile ambacho alikuwa anastahili kuwa nacho. Utashangaa mtu mdogo anaweza kumnyang'anya, maana hafahamu. Na tunapoongelea kwa habari ya ufahamu, tunamaanisha lazima ujue mipaka yako inaishia wapi, inaanzia wapi, inaishia wapi. Anaifahamu kwa habari ya nyumba yake na kiwanja chake, anajua hii ni beacon, naishia hapa na naishia hapa. Adui anapovamia eneo lako, unajua namna ya kumshughulikia, maana ni haki yako. Jambo la kwanza, unaufahamu kwanza, beacon ile pale, beacon hii hapa, hapa ni eneo langu. Una mamlaka kumpeleka popote, maana unafahamu hapa ni kwangu. Shetani, moja ya vitu ambavyo ametunyang'anya ni kwenye eneo la ufahamu. Ufahamu. Jumapili niliwaelezea kwamba wewe ni jitu sana la Mungu. Wewe ni mtu ambaye unaogopesha, ila haujui kama unaogopesha. Sema amen. Angalia, kweli ya kwanza ambayo tunaiangalia ni damu ya Yesu. Hiyo ndiyo ambayo inatuweka huru. Kweli ya kwanza ni damu ya Yesu. Damu ya Yesu. Mara ya kwanza niliwafundisha kwamba shetani alitutesa na akatufunga kwa sababu hatukuwa tunajua ya kwamba sisi ni uzao mteule uliokombolewa na Yesu Kristo, na akatutesa. Lakini hapa kweli ya kwanza ambayo tunapaswa kuijua inatoka Waebrania sura ya 9 mstari wa 11 mpaka ule wa 12. Nilikwisha kuwatumia kwenye message. Biblia inasema, lakini akisha kuja aliye kuhani mkuu wa mambo mema yatakayo kuwepo ya hema iliyo kubwa na kamilifu zaidi isiyofanyika kwa mikono, maana yake isiyo ya ulimwengu huu. Bwana Yesu asifiwe, watumishi wa Bwana. Biblia inasema akisha kuja aliye kuhani mkuu ambaye yeye amebeba mambo mema yatakayo kuwepo kwa hema kubwa, kwa hema kubwa, kwa hema kubwa. Hema linalozungumzwa sio hii hapa, kwa hema kubwa. Ukisoma mstari ule wa 8 wa Ibrania 9:8, mtu mmoja atanisaidia kusoma 9:8, 9:8, mtu mmoja harakisha haraka ili nikutofautishe kwa habari ya hema hizi. Tamani nikufundishe kwa kina, alafu twende pamoja. Awaishi haraka. 9:8 anazungumzia kwa habari ya Roho Mtakatifu. Ehe. Ehe. Ehe, kwamba njia, ehe, ndio tunaelewa. Anasema hapo hema ya kwanza ilikuwa ingari ikisimama. Tunaelewana watumishi wa Bwana? Tumeelewana watumishi wa Bwana? Hema ya kwanza ni ipi na iliwakilisha nini? Hema ya kwanza ni hema ambayo ilijengwa na Musa, ambayo ilitumika kwa wana wa Israeli kufanyia ibada na kutolea sadaka, na wakati mwingi zilikuwa ni sadaka za utakaso. Tunaelewana? Sadaka za utakaso za wanyama, za mazao, walikuwa wanatoa kila aina sadaka. Sasa Biblia inaposema hapa kwamba yeye alikuja aliye kuhani mkuu ambaye amebeba mambo yaliyo mema, yeye aliyekuwa na hema ambayo haikujengwa kwa mikono. Ile ya Musa ilijengwa kwa mikono, ni ya kwanza. Kwa nini ya Musa ilijengwa kwa mikono? Kumbuka, Adamu na Eva wakiwa bustanini walikuwa kwenye hema takatifu waliojengewa na Mungu. Baada ya Adamu na Eva kuondoka kwenye msingi, wakaondoka kwenye hema takatifu ya kimungu. Kilichofuata, Musa anapoanza kurejesha uhusiano wa mwanadamu na Mungu, ndipo Mungu anamwambia jenga hema ambayo ni mbadala wa ile iliyokuwa ya kwanza. Na ndio maana nasema mahala pale ambako kulikuwa na hema ambayo haijadhihirishwa, maana yake bado haijatiwa muhuri, kilikuwa ni kimvuli ambacho kilikuwa kinawasaidia watu. Ndio maana mtu akitenda dhambi alikuwa anatoa kondoo, baada ya hapo anasamehewa. Sema amen. Anasamehewa. Lakini Biblia inasema akisha kuja, maana yake anakuja na hema ambayo haijajengwa kwa mikono. Hema ambayo Musa alijenga kwa mikono ilikuwa inaonekana kwa macho, lakini hema ambayo Kristo anakuja nayo haionekani kwa macho, iko kwenye ulimwengu wa roho na haijengi kama wanadamu wanavyojenga, anaijenga ndani yako wewe. Lengo la hema ni ili aweze kukaa yeye kama mtawala, na baada ya kukaa kama mtawala hautakuwa mtumwa tena wa ya kale, bali yote ya zamani yanakuwa ni mapya. Sio kama mnanielewa? Sio kama mnanielewa? Na ndio maana Kristo akisha kuja kwako anatengeneza hema, anaweka makao, anaweka utawala. Maana yake miungu, mapepo, majini havina mamlaka na wewe. Nitakuelekeza Alhamisi kwa habari ya uhusiano wa mwanadamu na hii hema na namna ambavyo unafanya kazi hadi leo. Hakuna njia ambayo mwanadamu amepewa kwa ajili ya kuweza kutamkia matamko yoyote yakatokea kama sio kwa njia ya Yesu Kristo Mwokozi wa maisha yetu. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Anapojenga utawala ndani yako, anapojenga utawala ndani yako, kumbuka na wewe ni mtawala. Tumeelewana? Kumbuka na wewe ni mtawala. Yuko ndani yako, uko ndani yake. Maana yake popote utakapoenda, hauendi kama mtumwa, unaenda kama mtawala. Ongeza makofi kwa Yesu. Chochote unachofanya unajifanya kama mtawala. Angalia mlango wa pili. Njia ya pili, tulikuwa tunaelezea njia ya kwanza, maana tunakuja hapo. Njia ya pili, kujua namna ya kufungua milango ya mipaka yako. Mtawala siku zote hanaga mipaka, popote anapoenda yeye utawala. Mtawala yeyote hana mipaka, popote anapoenda yeye hutawala. Baada ya Kristo kujenga ufalme ndani yako, utawala ndani yako, jambo lingine la pili au msingi mwingine wa pili ni kujua namna ya kufungua milango ya mipaka ya jina lako.
Inawezekana kweli Kristo akajenga utawala ndani yako na usijue kwamba unapaswa kuweza kuondoa mipaka iliyokuwa imewekwa. Sema amen. Na nataka nikae hapo kidogo mara moja, na naomba utanisikiliza kwa makini. Sehemu yoyote naposema kwa habari ya kujenga jina jipya, hapa inasema namna ya kuweza kufungua, inaelezea namna ya kuweza kufungua milango na ya mipaka ya jina lako, milango ya mipaka ya jina lako, milango ya mipaka ya jina lako. Nani anayeweka milango? Nani anayeweza kukuzuilia? Nani anayeweza kukuwekea mipaka? Ni shetani. Hapa naongea na kila Mkristo na kila mtu aliyoko hapa. Naongea na wachungaji, naongea na maaskofu, naongea na Mkristo ambaye anatamani kuwa kwenye viwango vikubwa vya rohoni, ya kwamba shetani anawinda jina. Sina maana ya jina la Abdalla, sina maana ya jina la Lozi, nina maana ya jina, jina unarobeba unapokuwa mahala. Nisikilize watumishi wa Bwana, unapokuwa kwenye biashara huwa kuna jina wanakuita, kuna jina unatundika pale juu, mama fulani shop. Sema amen. Unapokuwa kazini kuna jina unalo, kwamba ni mfanyakazi, kwamba ni manager, kwamba ni secretary, kwamba ni fundi, ni fundi, fundi nani? Sasa milango kufungwa iko namna hii. Unapoingia malango yoyote au sehemu yoyote, we Mkristo ulioko hapa, jua kuna watu wamekwisha kujenga majina yao. Kuna watu wana majina yao pale. Labda unaenda kufungua duka, kuna watu wana majina yao kwenye maduka. Labda unaenda ufanye biashara ya mboga mboga, kuna wafanya biashara wa mboga mboga wana majina yao pale. Lakini hayo majina yao inawezekana yamekuzwa na miungu. Sasa we unapoenda ukasema kuanzia leo wataanza kumuita mama fulani, ya kwamba mboga mboga zake mama fulani ni za tofauti, tunamtaka mama fulani, tunamhitaji mama fulani, tunamuulizia mama fulani, mpaka anauliziwa jina lake limetengenezwa. Wewe ni mwanafunzi unasoma, unataka uwe wa kwanza darasani. Mwalimu ana majina mengi kwenye kitabu chake, unaombea jina lako. Au ulipojiunga na chuo hicho ukasema, mimi nina uwezo. Kuna wengine wana uwezo, si kwa uwezo wao, ila ni kwa uwezo wa miungu yao. Sasa unapoenda wewe, jua ile miungu itakunyamazisha. Kuna mwingine alipokuwa darasa la kwanza mpaka la pili mpaka la tatu mpaka la saba, alipoingia form 1 tu kichwa kikawa ni kichwa maji. Darasani form 1 amekuta wenye vichwa, wenye majina. Wengine wamejenga kwenye miungu, wengine hawasomi, kazi yao ni kubeba akili za wengine. Jina. Kwa milango inaweza ikafungwa, ikafungwa, usipige hatua yoyote ile. Tumeelewana watumishi wa Bwana? Tumeelewana watumishi wa Bwana? Ulipoenda kuanzisha biashara ile, kuna wenyeji wa mji wapo, kuna wamiliki wa mji wapo. Mtu mmoja nisaidie kusoma kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ile ya 12. Kumbukumbu la Torati Kuna watawala wapo. We unafika na kukaa. Kazi unataka ubebishe huyo mume wako. Hello baby, I love you. Wewe anza kushughulika na ulimwengu wa roho kwanza. Kuna roho umezikuta kwenye ukoo zimegangamala, zinasema kwetu hawaolewagi. Mawifi ndo wanaanza kukushambulia. Roho zimewapanda. Kawifi kalikuwa kanapiga vigeregere siku ya harusi. Karibu wifi. Yani siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, wifi karibu. Yani kila mtu anajua alivyoolewa, alipendwa na mawifi sana. Lakini hao hao walianza ni mchoyo, hajui kupika, vyombo anaosha vibaya. Wifi alipokuja alikuwa anavaa vizuri. Sasa hivi baada ya kuzaa mtoto wa kwanza, wa pili, hata nguo hafui. Na wifi anakufikia, sio kwamba anaishia njiani, yote anafika. Maana yake miungu ya wenyeji imewavaa wakina wifi. Kuna watu wengi wameacha ndoa kwa sababu ya wakina wifi. Wameacha ndoa kwa sababu ya wakina mama mkwe. Tatizo sio mama mkwe, tatizo sio wifi, tatizo ni wewe. Ulipoingia ulipaswa utangaze jina lako kwenye ukoo, ya kwamba wifi aliyoingia kwenye malango haya huenda ni tofauti na mawifi wengine. Aliingia malango haya ni wifi aliyobeba utawala wa damu ya Yesu ndani yake. Ninapoingia kwenye malango, maana yake Yesu anatawala. Sikiliza nikwambie, masengenyo yanayotoka kwa wifi yako ni tabia. Tabia haitoki kwa Mungu, tabia inatoka kwa shetani. Lugha chafu zinazotoka kwa mama mkwe, hiyo ni tabia. Tabia haitoki kwa Mungu, tabia inatoka kwa shetani. Maana yake kama umebeba utawala wa kimungu, haijalishi mama mkwe anaongea, haijalishi wifi zako anaongea, ila kwa sababu umelibeba jina la Mungu litawanyamazisha. Maana uliyembeba ni simba wa kabila ya Yuda, ni simba mfalme. Si kama naongea na mwanamke ambaye yuko hapa. Yeah. Wewe kama nyanyua mdomo wako kawifi na unasema anaondoka, unamwachia nani mjidada? We gangamara, halafu muite Yesu. Ita jina la Bwana, ita jina la Jehova, gangamara, uambie siachii utawala. Haleluya, haleluya, haleluya. Ukiona mwanaume anakwambia mimi nampenda mama yangu kuliko wewe, jua bado hujamtawala kwenye ulimwengu wa roho. Watumishi wa Bwana, msinikoti vibaya mkaenda kuwavimbia waume zenu. Sijamaanisha hicho. Na maana hii mtawale kwenye ulimwengu wa roho, ila nyumbani mpigie magoti, mwambie baba karibu chakula, mwambie baba karibu kuoga, maji yako tayari. Tena sio maji ya baridi, maji ya moto baba, maji ya moto. Maana wanawake wengine vichomi, hamtaki hata kupiga magoti mbele za waume zenu, hamtaki hata kuchemsha maji. Umetoka kuyachota ya mvua, hayo hayo unabeba, unasema baba karibu. Akiweka kwenye mwili anatoka anatetemeka. Dada, na napokufundisha kutawala kwenye ulimwengu wa roho, sio uanze kufanya vitendo vibaya unasema nilishaka mtawala kwenye ulimwengu wa roho. Hayo maombi hayafanyi kazi. Utawala uambatani na utifu. Mwanamke mtii, mwanamke mpende, mwanamke mbembeleze mume wako, maana ni wa kwako. Sio anakuuliza nani chakula mama fulani, jiko kwani hulioni baba?
Eti ulishamtawalaga sasa ndo unataka kumuonee. Huo utawala haupogo. Maana wacha niwaambie, Yesu akiingia kukutawala anaziponda tabia zote. Anaponda kiburi chote. Anaponda maneno magumu yote. Na ukikaona kamke kako kana kujibu vibaya mwanaume uko hapa, bado akajapondwa. Na uniambie mchungaji wa kwangu bado. Usije ukasema moto kawaka nyumbani, nyamanza. Tutawaponda kwenye ulimwengu wa roho wake zetu ambao hawataki kutii wala kunyenyekea. Ninachomaanisha ni hiki hapa, ya kwamba unapoingia kwenye familia yoyote lazima utangaze jina. Unapoitwa kuwa mchungaji hauingii kwenye kijiji tu. Sema nimeitwa, nenda kutumika. Ili mradi jengo lipo nitatumika, watu watakuja. Utatumika, watakuja, lakini hata nyumba kumi hajui kama nakaa na mchungaji. Tumeelewana? Hata aliyoko kule hajui kama kuna mchungaji. Mimi kipimo changu cha wito kilikuwa ni kule. Kule palikuwa pamejificha, ila watu walikuwa wanakuja. Jina lazima litangaze. Niwaambie watumishi wa Mungu, lazima mtangaze. Lazima mtangaze. Usiishie tu kuomba, ishia kusoma neno. Biblia inasema akawaambia mkifika Kanani tu vunjeni miungu ya kwanza. Wacha niwaambie kwa nini wanavunja. Kwa sababu hii hapa, kama wasingelivunja ile miungu ingewatawala. Baada ya kuwatawala hakuna ambaye angejua kama taifa la Israeli limeingia. Tumeelewana? Tumeelewana? Kuna sehemu naenda kufanya biashara. Siku ya kwanza wanasema jamaa amefungua biashara. Siku ya pili mpaka wiki nyingine mpaka nyingine umeshamezwa. Hakuna anayekujua. Fanya biashara mpo. Unafanya biashara toka asubuhi mpaka jioni linakuchwa. Hakuna anayeuliza sabuni shilingi ngapi, hayupo. Na umenyosha miguu unasema haleluya, Bwana anatawala. Unasubiri utoe fungu la 10 kanisani Jumapili. Unasubiri utoe sadaka Jumapili. Unasubiri sifa uruke ruke Jumapili. Dada, lazima ufungue marango ya jina lako upya, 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 upya. Uwe mwanafunzi, jua wanafunzi ni wengi. Kila mwanafunzi ana miungu yake anayoabudu. Lazima tangaze jina lako. Unapoingia darasani, uambie miungu ya mahali hapa ya wenyeji, miungu walioibeba wenzangu haina mamlaka juu yangu. Ninatangaza jina jipya la kibiashara, ninatangaza jina jipya la kihuduma, natangaza jina jipya kwenye maisha yangu. Waulizane. Wanaotengeneza maandazi ni wengi, lakini waulizane, hayo maandazi yanatoka kwa mama nani? Kwa mama Boni. Yanatoka kwa Glory. Umesikia katibu, tangaza jina mama. Tangaza jina. Ishu ya kutengeneza maandazi anarudi nyumbani mama hamna kitu hiyo. Na sikutii moyo. Sikutii moyo. Haya maombi ya kuambia Bwana tatendaga tu. Wewe jitie moyo, yalishapitwa na wakati. Ni hapo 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 tunamtaka ajenge utawala na atengeneze jina jipya kwenye maisha yako. Ajenge jina jipya. Kweli hela ya kwako, chumba kile umejipanga, lakini unajua yule mwenye nyumba aliweka nini? Najua aliweka nini? Na hiki nilikuwa naongea na mzee wangu wa kanisa, alifungua biashara mahala fulani. Na lile eneo kulikuwa na makaburi, ndio nilikuwa nakumbuka. Ndio nikamwambia nitakuwa tufanye kitu kwa ajili ya kuweza kutengeneza jina na kuvunja ile miungu husika ya mahala pale. Tunaelewana tumishi wa Bwana? Aliyejenga unajua ameweka nini? Watumishi wa Bwana, kuna mtu anajaliwa kahera, anasema angalau nimesafiri, angalau nimeenda Dodoma au nimeenda popote, nimeenda kikazi. Unaingia kwenye lodge roji umeingia. Shingapi? 20,000 chumba. Unaingia tu, alafu unajitupia, unalala. Hujui aliyelala alikuwa ni nani?
Kabla yako wewe. Unashangaa ukitoka hapo macho ni 12. Sasa unajiuliza, hiki kitu gani kimenivamia? Kilichokuvamia ni roho za wenyeji. Roho zile hujazivunja. Na naongea na wale watu ambao mnapenda kuwazima na nguo. Kanguo kazuri nazime. Na mazima huyu unamjua wewe. Na usiniambie mchungaji, unajua wote hapa sisi ni watakatifu. Wewe simwamini mtu hapa. Simwamini mtu hapa. Sema amen. Nilipokuwa Nairobi tuliingia kwenye loji moja. Wameenda kutulaza watu. Nilipoingia tu nikamwambia mama, roho inakataa tusilale hapa. Roho inakataa. Akaniambia ili tusionekane tumejiinua, acha tulale tu. Nikamwambia mama, amna hapa, mimi nasikia ndani amna. Ndani amna. Nimelala. Wacha nikwambie watumishi wa Bwana. Nikaanza kuona maroho ya ajabu ndani ya kile chumba. Nikaamka. Nikamwambia mama, tunaondoka chumba usiku huu. Silali. Unajua kuna matatizo ya kujisababishia mwenyewe. Tukahama usiku ule ule. Tena nikamwambia mama, unanipenda mimi mume wako unanipenda sana hutaki kunipoteza nikubalie sasa tuende, tuhame. Wangapi mnanielewa mpaka sasa? Wangapi mnanielewa mpaka sasa? Mtu akikwambia niazime kitu na ni cha kuvaa, mkatalie. Bora uwe na roho mbaya. Nitavaa mara moja, kataa. Tumeelewana watumishi wa Bwana? Unajua yule ni mpendwa mwenzetu, namjua. Unamjua kwamba mko pamoja, au amehudhuria na unatia mwilini basi. Kuna wadada mna tabia, huyu akisuka unamwomba na huyo. Nywele zako litoa mapema, nipe basi na mimi niweke. Unaweka matatizo dada. Ng'ang'ana na hizo hizo za kwako. Pambana na hizo hizo. Tangaza jina jipya. Wakavunja miungu walioikuta ya wenyeji. Hivi unajua ninapoongea hivi mpaka Mungu ananiambia kuna watu mchungaji wanaishi kwenye nyumba zao hawakuwahi kutangaza majina mapya. Haujawahi kukaa kama wamiliki kwenye nyumba zao. Wanaishi tu. Kuna watu ambao wanafanya biashara wanaishi tu. Tumeelewana watumishi wa Bwana? Mimi nimeamua kutangaza jina kwa jina la Yesu Mungu aliye hai. Nimeamua kutangaza jina kwa jina la Yesu Mungu aliye hai. Halitaishia Nyakagwe. Maana yake lazima upanue mipaka. Upanue mipaka ya jina lako. Ya jina lako. Kwenye ulimwengu wa roho panua mipaka. Nenda mbali. Sio kuambia mimi niko hivi na hivi njoo. Mimi niko hivi na hivi njoo. Amna. Nenda mbali. Panua mipaka watu wajue umebeba kitu gani. Ulipoanza tu kazi, lazima zile roho zije zikuzuilie. Zizuie. Kama mnaelewa watumishi wa Bwana. Zizuie. Hakuna kupanda cheo. Zinazuia. Mshahara wako hakuna kupanda. Biashara hakuna kupanda. Huduma hakuna kupanda. Ukiimba ni kama yanu unabweka. Watu wote wanaulizana hivi huyu anayeimba ni nani? Tajitahidi kurukaruka, watu hawaruki. Mipaka imewekwa. Ndoa siku mbili imevunjika. Wiki haiishi lazima mpigane ngumi na mume wako.
Lazima kutandike kofi. Yafike majina utangaze jina ya kwamba haya mashavu yameumbwa ili yapakwe mafuta, sio kupigwa makofi. Yaani sasa hivi tunawarokole lele mama hivi. Mchungaji, nilipigwa jana. Nilipigwa jana. Yaani nakwambia shetani ameinuka. Shetani ni bwana mdogo kwako. Wewe ndio umekubali inuke. Tumeelewana? Tumeelewana? Niliwahi kuambia dada moja Arusha, alikuwa anampenda Mungu, amebeba mamlaka ndani yake, amebeba mamlaka ndani yake, ametangaza jina la ulokole ndani yake. Mume wake ni mwanajeshi, afisa magereza. Nikawambia aliponyosha mkono, alikuwa anampiga, alipofundishwa nena kalijua, akasema kuanzia leo mwili wangu hautapigwa. Alipofika nyumbani kama kawaida, mume akanyosha mkono apige, ukaganda. Nachokuambia ni halisia. Ukaganda. Sio kuganda, unaganda, una shoti. Kabida mwambie, mke wangu naumia, nisaidie. Nikusaidie nini? Na wakina mama msiwe na huruma. Msiwe na huruma, acha jipate angalau kidogo. Amen. Acha jipate. Kabida nini kinakutokea? Maumivu makali. Kabida kimbia kwa mchungaji mmoja ni Dangeni, yuko kule Marimbe. Akakimbia kwa Dangeni. Alikuwa ni afisa magereza na yeye. Akakimbia kwenye quarters, akawaita, wakaja, wakamkuta baba yuko hapa. Kamama ndani kanashangilia tu. Dangeni kabida aombe rehema za kushusha mkono. Manake ni wanawake ambao wanaelewa kile walichokibeba. Hawayumbishwi na chochote kile. Ni wanaume ambao wanaelewa kile walichokibeba. Watumishi wa Bwana, hata kama wenda umefanya biashara lakini unaona haiendi, tangaza jina la biashara yako kwenda, halafu uwe mwaminifu kwenye fungo la 10, uwe mwaminifu kwenye sadaka, na urudi kutangaza jina. Wakati najifunza somo hili nikajua wengi ni waaminifu kutoa sadaka, wengi ni waaminifu kutoa fungo la 10, lakini wanatoa fungo la 10 mahala wanapofanyia biashara kuna miungu ipo, kuna roho zipo, kuna madhabahu zinatawala. Kuna watu wananielewa? Kuna watu wananielewa? Si kama kuna watu wananielewa. Ongeza makofi mbele za Mungu aliye hai. Jina jipya, panua mipaka ya kwamba haya malango yaliyofungwa na yafungua. Wengine ni wazembe kuomba, kwenye biashara zao ni wazembe. Ukifika unataka kumungunye mdomo tu. Mteja akija, nisije nikakosa 2000, ingia kwenye maombi, jifungie, muite Bwana. Wateja wakija wajue we umeokoka, waelewe kwamba hii saa yuko anaomba. Haki yenu isipozidi haki ya Mafarisayo kamwe. Si kama kuna mtu amewahi kwenda saa saba mjini kule. Watumishi wa Bwana, lazima tutembee kwenye badiliko la jina la Yesu Mungu aliye hai. La jina la Yesu Mungu aliye hai. Wachawi wakuogope kwa jina la Yesu. Waganga wakuogope kwa jina la Yesu. Mizimu ikuogope kwa jina la Yesu. Waliozindika kwa ajili yako, wanapozindika wasilione jina lako kwa jina la Yesu Mungu aliye hai. Tangaza jina jipya. Unapokuwa kwenye nyumba ya wageni pale gesi, tangaza jina jipya. Unapotembelea kijijini, tangaza jina jipya. Sema amen. Sema amen. Wangapi wananielewa? Msingi wa tatu, pangua sadaka iliyotolewa, na ni msingi wa mwisho. Nashukuru Mungu nimemaliza. Pangua sadaka iliyotolewa ili kutengeneza mauti juu yako na kupanda sadaka ya jina jipya. Tengeneza au pangua sadaka, pangua sadaka iliyotolewa ili kutengeneza mauti na upande sadaka ya jina lako jipya. Pangua uharibifu unaoona kwenye maisha yako. Kuna mipango ilifanyika, kuna vitu wanapanga ya kwamba ameingia hapa, tutaona kama atafanikiwa. Amejenga kwenye mji huu, tutaona kama atakaa nyumba hii. Kuna watu ambao wamejenga nyumba nzuri lakini hawawezi kuzikalia kwa sababu ya majirani zao. Wakati unajenga waliona wivu juu yako. Pangua! Wakatoa sadaka, wakasema hatalala. Na unashangaa usiku haulali, kuna vitu vinaruka juu, ni kama wanamwaga maji, ni kama wanamwaga mchanga. Kuna vitu vinatokea vya ajabu. Fanya kazi, pesa inapita kwenye mikono, hakuna kitu nafanya. Mwingine alilogwa akaambiwa hautakuja kushika fedha, fedha itakaa kwenye mikono yako, na sadaka ikatolewa. Kwani lazima ujue namna ya kupangua. Tunaposema miungu ya kuzimu, huwa lazima inatolewa sadaka. Sadaka ile ni kwa ajili ya kuweza kuharibu maisha ya watu wengine. Mchawi yoyote, mchawi yoyote lazima kabla hajakuloga atoe sadaka. Adui yoyote kabla hajafanikisha mipango yake anatoa sadaka kwa miungu. Hesabu 22 mstari ule wa 7, wa kwanza mpaka wa 7, lakini tutasoma ule wa 7 haswa. Tunanisaidia kusoma kama umefika. Hesabu 22 mstari wa kwanza mpaka wa 7. Nisaidie kuandika kusoma mstari wa 7 tu ili tuone. Pangua sadaka, utaona kitu gani ambacho kinatokea mahali hapo. Saidia kusoma haraka. Wazee wa Moabu na wazee wa Midian wakaenda wakachukua ujira wa uganga, maana yake hongo. Wakaenda wakabeba hongo kwenye mikono yao kupeleka kwa mganga wa kienyeji. Wakaenda kwa Balaam wakamwambia maneno ya Balaki. Asante. Balaki aliwaagiza, mwambieni aje anisaidie kulaani wana wa Israeli. Hakumwambia kwa maneno, akamwagiza na sadaka, hongo. Adui yoyote unayemuona anatesa maisha yako, kuna sadaka ametoa. Unaposhughulika na miungu, unaposhughulika na roho zinazopinga maendeleo yako, usianze kushughulika na hizo roho, anza kushughulika na sadaka iliyotolewa kwenye zile madhabahu. Shughulika na hiyo. Angalia kitabu kile cha Hesabu mstari ule wa 6, tumoja tutasaidia kusoma mstari wa 6.
Mstari wa 6. Umenielewa? Lengo lake anakuja ili aweze kuwalaani. Awalaani wakina nani? Wale wenye jina, waliolibeba jina, wale waliobarikiwa. Tumeelewana watumishi wa Bwana? Tumeelewana watumishi wa Bwana? Kuna namna shetani anatamani aweze kukuangamiza kupitia adui yako. Sema, e adui uliyeandaa vita juu yangu, kwa jina la Yesu, hiyo vita si kwa ajili yangu, si kwa ajili yangu. Nimelibeba jina la Mungu ndani yangu, nakataa kwa jina la Yesu. Unaposikia matamko unasimama kwa ajili ya kupokea. Sema, nakataa kwa jina la Yesu, roho za miungu achia